Mipango yako na ujumbe kwa youth ni gani?
Ujumbe ni ya kwamba siku zote jiamini, ujitume. Kwa kujituma ndo utafanikisha malengo zako. Hakuna siku nye mwanasiasa atakuletea hela, chakula ama atakulipia mtoto wako karo. Yule mwanasiasa ambao unamtazama ambaye anakuja kwako anakupa shilingi 1,000, 2,000, akikununua kura yako mtakutana baada ya miaka 5. Lakini yule ambaye anakuja kukuuzia sera alafu wewe utampa kura bila kukupa ndururu, inamaanisha yeye lazima awajibike kwa kila jambo ambalo alikuahidi. Hii mfumo ambao tunaelekea, usipige kura kwa sababu ya chama, usipige kura kwa sababu umepewa handouts, usipige kura kwa sababu ya ukabila, fulani ni kabila yangu. Hakuna fulani ni kabila yako. Kabila ni mbili, ya matajiri na maskini. Kama wewe sio tajiri, hakuna siku ni utakaa na tajiri. I mean, utakaa na kama wewe sio tajiri, utakaa na tajiri kwa meza moja. Matajiri wana lugha wanaongea, ambao ni lugha ambao ni kabila yao inaitwa matajiri. Lakini maskini pia wana lugha ambao wanaongea, ni kabila yao ni moja, ambao wanaongea lugha moja, ambao ni maskini. Maskini mwenzako ndo atajua unapitia nini. Maskini mwenzako ndo atajua mambo ambao inafaa ufanyiwe ndio toka kwenye hiyo hali. So yote tano tisa. Raundi hii usipige kura kwa sababu ya handouts, usipige kura kwa sababu kabila yako, usipige kura kwa sababu ya chama. Piga kura kwa sababu unataka kubadilisha maisha yako na unataka kiongozi ambaye atawajibika kwa kukupa ahadi ambayo alikupa, kwa sababu hakukupa, hakukuhonga, ndio mpigie kura.